Mama.
Ni furaha iliyoje mpendwa mtazamaji wa Ngùbù TV Media kukutana nawe katika siku hii ya leo kupitia matangazo yetu haya ambayo tunakutangazia mubashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpendwa mtazamaji, leo tumetembelea kwenye uwanja wa Lumumba ambako tumekuta vijana wa Académie Michel wanaendelea kujiandaa vilivyo na zoezi zao. Mtazamaji na msikilizaji, labda kabla tujakwenda mbali zaidi kukujuza kile ambacho kimetuleta hapa kwenye uwanja wa Lumumba, basi nakusii kama ndo bado mara ya kwanza kutembelea kwenye chaneli yetu hii ya Ngùbù TV Media, basi nakusii uweze kusubscribe ili kuendelea kupata mambo tofauti. Mtazamaji, nimekujuza kwamba hapa tuko kwenye uwanja wa Lumumba moja kwa moja ndani ya muji wa Baraka. Leo tumejikita zaidi kwenye maswala ya soka na ambako tumekutana na vijana hapa wa Académie Michel wanaendelea kufanya zoezi zao vilivyo kwa kuweza kujiandaa katika msimu huu wa 2025 2026. Hapa katika siku ya leo utapata kufahamu mambo mengi mtazamaji wetu, ikiwemo historia fupi ya klabu hii ya Académie Michel, nini ambayo wanayoipangilia zaidi kutokana na kuundwa kwa klabu hiyo, malengo yao ni yapi na mambo mengine tofauti utaweza kufahamu kupitia ujio wetu hapa kwenye uwanja wa Lumumba. Mtazamaji, tukujuze ya kwamba hapo ulipo, kwa wale ambao ni wazoefu wa vilabu vya tarafa la Fizi na muji wa Baraka, wanazoea zaidi kusikia vilabu kama vile Nyota Club de Baraka, FC Flambora, CS Vijana Prestige na klabu zingine tofauti. Lakini wacha nikujuze kwamba kuna klabu nyingine ambayo imekuja katika hali ya kiubabe ndani ya muji wa Baraka, na ikiwa ni klabu hiyo ya Académie Michel. Klabu hii mtazamaji, ni klabu ambayo iliundwa mwaka wa 2024 na huyu Michel Asu Ekoto ikiwa ni meneja mkuu wa klabu hii ya Académie Michel. Na hivyo kama nilivyokujuza kwamba utafahamu historia fupi ya klabu hii, kuna mambo tofauti ambayo utakayoyagundua ambayo yanakuwa na klabu hii tofauti na klabu zingine ambazo zinazoendelea kupatikana katika eneo la tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Labda kwa haraka zaidi ni kujuza kwamba klabu hii ni klabu ambayo unavyogundua hapo ina vifaa vingi vya mazoezi, wachezaji wana jezi za mazoezi, vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti zaidi sana na klabu zingine ambazo tunazozizoea hapa katika udongo wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Klabu hii ya Académie Michel ni klabu ambayo labda kwa historia fupi ni kujuze ya kwamba ni klabu ambayo utagundua kwamba wana wachezaji ambao wameweza kununuliwa kutoka kwenye klabu tofauti za daraja la pili na wala daraja la kwanza, na hata mkufunzi ambaye anaendelea kuifunza sasa hivi klabu hii ya Académie Michel ni mkufunzi ambaye aliwahi kuifunza klabu ya Maika ya daraja la pili katika michuano ya hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya ndani ya muji wa Uvira na klabu zingine kutoka huko kwenye mkoa wa Maniema Pakindo.
Labda nisije kuchukua muda mwingi sana kwa kueleza, wacha tumkaribishe kwanza mkufunzi wa klabu hii ya Académie Michel ambaye atatujuza mengi machache kwa yale ambayo wanaendelea kujiandaa katika msimu huu wa 2025 2026. Kocha, jambo.
Jambo.
Labda ungeweza kujitambulisha?
Naitwa kwa jina la coach Crispin Bilulu Lusa.
Ndio, na labda uko kocha wa klabu gani?
Niko coach ya Académique Michel, timu unaona iko nafanya mazoezi hapo.
Ndio, na labda tunaona zoezi ni kama vile kalikali zaidi sana. Hii inakuwa ndo hivi kila siku au kuna mpangilio wote hivi karibuni?
Bon, normalement équipe saison inaanja ja mwezi wa saba, équipe yetu inapaswa kujitayarisha, na sisi tuko na programme ya kuwa na équipe mzuri hii mwaka, ndio maana tunaanja mapema na tutatumika mwezi mzima ya kazi kama hii ili tuweze kuwa na timu mwenye kubwa na nguvu.
Ndio, na labda katika kipindi chote hichi hakuna mpangilio wote uende labda kwenye machi za kirafiki na klabu mojawapo za hapa nyumbani?
Ndio, tu mwile programme yetu ya 30 jours tuko na donc 4 semaines, tuko na programme tutatumika partie physique, technique na itakuwa sanctionné na match amicaux. Tutacheza imoya hapa kwetu Baraka na ingine tutachezea nchi za kigeni kama vile Burundi.
Ndio, labda unavyoona vijana hawa jinsi ni wadogo wadogo kwa kweli, kutokana na zoezi ambazo unazowapa unafikiri kwamba watafanya vizuri? Huenda labda zile zoezi zikawasumbua sana miili yao.
Hapana, mtu ashafisha miaka 15, 16, 17 iko jam mwanaume kabambi kwa kabumbu ya leo. Il faut bazoe na tuko tunaenda nao polepole, tunajua kama tutaba récupérer na ile zoezi inaweza kabasaidia juu tucheze mzuri.
Kocha, lakini ukiangalia kwamba msimu uliopita hapa mjini Baraka kwenye michuano ya ligi ya nyumbani ulionekana kuweza timu ilikuwa iko kama vile na uwezo mdogo sana msimu uliopita. Sababu ilikuwa nini zaidi kwa klabu kutokufanya matarajio, kufanya vizuri kadri na jinsi ilivyokuwa matarajio?
Bon, mwaka jana kila kitu mwanzo ni nguvu. Kuna match yenyewe tulipoteza juste parce que watoto walikuwa na oga kidogo na maarifa wetu hapa hawakutuachia muda kujiexprimer comme il se devait, balikuwa na masentiments mingi, mais nadhani kama hii mwaka yote itachanger, batoto basha komala kwa esprit na ba ile mabitu kidogo kidogo ya tuampeshe tucheze bien haitakuwa. Mwaka jana kulikuwa neno ya ku organisation championnat ilikuwa mbaya. Donc en un mot ni kusema équipe ilikuwa mwanzo mwanzo ni magumu, mais hii mwaka nadhani itakuwa mzuri kushinda mwaka jana.
Miongoni mwa kikosi ambacho uko nacho hapa tunaona kama vile wengi ni machai. Kocha, una uwezo gani wa kuwafanya ili kusudi wao wachezaji wazuri?
Bon, nadhani sasa tuliunga hii équipe tangu mwaka jana, kila mtu alikuwa anasema hii équipe haitafanya kitu. Mais plus tuko tunatumika na plus tulikuwa tunapata équipe. Machai gisi wanasema ni kama hayatengeneza. Mais kama wanatengenezewa watakuwa tu wajoueur wazuri.
Miongoni mwa wachezaji ambao unaokuwa nao hapa tayari una kikosi kikubwa katika msimu huu, kuna malengo mengine ya kuongeza wengine wachezaji au namna gani?
Ndio, tutakuwa na bajoueur très expérimentés batakuya. Déjà à partir ya kesho kutina kuya bamoya. Wanatoka matimu kubwa kubwa. Nadhani tutaendelea vile pole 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 pole, hatuwezi kosa, tutarecruter na hata ba joueur tano ama sita bakubwa et biko na beaucoup d'expérience juu ya ku accompagner hawa vijana.
Kocha, kwa nini kuweza kuchukua hatua hiyo ya kuweza kuchukua wachezaji ambao wanakuwa na uzoefu wa miaka mingi katika klabu za daraja la kwanza hapa nyumbani na kuto kuendelea kuwafunza hao hawa ili kusudi na wewe kutokana na uwezo wako ambao nao na wao pia waje kuwa wachezaji wakubwa wakubwa kama jinsi unataka kuchukua wachezaji wengine?
Wala nyuma narudilia ulizo wako kusema kama ni machai haiko wachai watakuwa wakubwa, tutaenda nao pole pole kama tulienda nao mwaka jana. Mais maobjectif yetu ni kusema tutakamata ba joueur biko un peu expérimenté, hapana ba daraja ya kwanza hapa Baraka, watatoka nchi ma horizon mbalimbali. Voilà, donc hapa ba joueur yetu hapa biko na ma problème mingi, tuna préféré mingi ba joueur benye biko ba célibataire parce que leo kabumbu ya leo ukikusha kuwa na mtoto mwenye na bibi na watoto tano inakuwa shida kabumbu ya amateur kwa amateurisme. Joueur wa watoto tano babibi saba iko nguvu sana mgérer. Ndio tuna préféré aba parce que bengaki na hamu ya kucheza, akili yabo ni kucheza na hamu yabo ni kucheza.
Na tuna lengo ya kusema watafika yulu, kisha tunachana nabo na kila mtu anafanya maisha yake kwa timu zingine kubwa kupita yenyewe tuko nayo.
Kocha, matarajio yako kutokana na kikosi ambacho unacho huko mbeleni, unatarajia kwamba watakuwa wachezaji wa aina gani hao ambao unaendelea kuwafunza hapa leo?
Nadhani narudia pale pale nisema kama tulianja mwanzo, leo tuko tuna évoluer, tuko déjà tunaanza mwaka moya, ni polepole ndio tutapata timu kubwa. Mais déjà aba tuko nabo baisha fanya équipe déjà, parce que balionyesha mwaka jana devant ma grand club sa vile Urafiki, Vijana, Masanzi, baonyesha kama balikuwa capable ya kucheza. Tuliona match contre Urafiki, tuliona match contre Masanzi, même contre Vijana. Ni tete intervention ya ba fana comme je les appelle ba arbitre, ingekuwa maskandali hapo.
Kocha, ukiangalia kwamba kikosi ambacho unakuwa nacho ni kikosi kama vile cha watoto wadogo wadogo na ambao ni wanafunzi, katika malengo yako ambayo unayotarajia kuweza kuunda timu hii ilikuwa vizuri, ile hali ya wao kuwa wanafunzi haitosumbua kwenye mpango wako kocha?
Haisumbua, kuna wachezaji wakubwa kama vile Wapedrini, wanafunzi wako wanacheza. Mwanafunzi kuna wakati yake ya kufanya. Sasa hivi tuko mu vacances, ikifika saa ya masomo tunabachiaka muda ya kusoma. Basi akademia yetu inatumika na masomo naye na mafunzo ya kunyumba na mafunzo ya hapa kiwanjani. Donc sie kwetu mtoto kwa mwanafunzi haitusumbue kitu, tuna muda tunapanga ya kila mtu afanye kazi yake, acheze kabumbu na asome masomo, parce que yote ni njia ya kupata maisha.
Kwa sasa hivi sijui kuna kitu gani ambacho unaona kwamba kinakuwa ni kigumu zaidi sana kwa wachezaji ambao unaendelea kuwapokea, kwa wachezaji wa hapa nyumbani, hasa kama vile watoto wadogo wadogo ambao umeanza nao?
Bon, kitu kigumu ni kunizoea na kuzoea kazi tuko tunapana, na nadhani kama polepole watafika ku mawazo yetu tuko na.
Unakuwa na mtazamo gani kati ya klabu hii ambayo unayoongoza na klabu zingine, utofauti upi ambao unaouona?
Tofauti ni kusema kama hii ni academy, tunaanja mwanzo, mais timu nyingine tunakia kufundisha baisha kuwa déjà na ma équipe, mais hii tunaanja vraiment à zéro. Kuko vitu mingi ya kufundisha, vitu presque yote banazalika na kabumbu, wanajua kabumbu kwa mawazo yao, wamefasa kubatengeneza. Ndio maana tuko tunafanya tunaita hiyo academy, tunafundisha namna ya kuishi kijamaa, kijamii, namna ya kuishi mugundi na namna ya kucheza kabumbu avec fair play na discipline.
Kocha, ukiwa mzoefu sana wa klabu za hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu kuna wale ambao wamekuona kwenye klabu za Maika na klabu zingine za huko kwenye mkoa wa Maniema, labda kama vile mzoefu wa masuala ya soka, utakuwa labda na ujumbe gani kwa viongozi wa vilabu vya hapa nyumbani Baraka kwa ajili ya maendeleo zaidi ya soka ya hapa nyumbani?
Bon, kitu ya kwanza nadhani jana niliwahi kuongea na president wa équipe ya vijana, nikamuuliza neno moja, eske muko na kamati yenu ya president? Kanijibia kama hawana. Donc kitu ya kwanza kuba dirigeant yetu tunasema bajiunge kwanza, ba essayer kutengeneza championnat yabo. Donc na ma club na entité baikale fasi moja baongee kitu gani kuna ronger championnat yetu. Championnat yetu ya Baraka iko mbaya, iko mbaya sana, na tukiendelea vile hatutapata résultat. Tunaomba bitu mingi ibadirike, bitu mingi ibadirike, surtout kitabia na kuheshimia matexte. Une fois kitabia na badilika na matexte iko respecté, Baraka itarudia kumstari na tutaendelea mbele. Ni question ya volonté tu, kama kuko volonté bitu itaadapter. Kama tunafanya kujipenda si wenyewe, tutakuwa tufanye kitu.
Mashabiki wa Académie Michel mwaka huu wategemee nini zaidi kwenye michuano tofauti tofauti?
Kwa mashabiki ya Académie Michel, na tunabaremercier kwa mwaka jana balikuwa na sie malgré kwa équipe mpya, na hii mwaka baendelee kuwa na sie na bategemee kama tutabafurahisha na kutoka ku niveau tuko ndani tupande ku niveau ya yule, parce que tuko na viser aussi très haut mwaka kesho.
Kocha, tunakushukuru kwa muda wako. Alikuwa ni kocha Crispin Lusa ambaye ni mkufunzi mkuu wa klabu hiyo ya Académie Michel, klabu ambayo ipo vizuri miongoni mwa klabu ambazo zinapatikana katika udongo wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka na hata mkoa wa Kivu ya Kusini kwa ujumla. Kwa kutaka kufahamu ni klabu zipi ambazo wanazoandaa kucheza nazo mechi katika maeneo ya nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata hapa nchini, tunazungumza naye mkufunzi makamu Jacques Mut ambaye atatueleza mengi zaidi kwa mechi ambazo anazoziandaa na mambo mengine tofauti.
Jacques Mut, ukiwa kocha msaidizi kwenye klabu ya Académie Michel, jambo.
Jambo jambo.
Kwenye zoezi zenu hapa kunaonekana baadhi ya wachezaji ambao hawana jezi kama vile za nembo ya klabu hii, inakuwa inatokana nini zaidi?
Tumepeleka kuna wachezaji ambao ni wapya, tunaandaa sorti na kuna wachezaji wapya ambao wanakuja kuandaa pamoja na timu. Tutachagua kati yao watano wa sita ambao tutaweka kwenye kikosi chetu.
Naposema kwamba mnaandaa sorti, labda ni ya kwenda sehemu gani sasa hivi?
Tunaenda Bujumbura, tunaenda cheza mechi 4 pale Bujumbura. Tutakaa Bujumbura mwezi mzima pale.
Mtakwenda Bujumbura kwenda kucheza takriban mechi 4, labda mechi hizo zitakuwa dhidi ya klabu gani na klabu gani?
Tunacheza na Vitalo, Interstars, Bumamuru na Rukinzo.
Kwa nini kuweza kuchukua klabu hizo na kuacha klabu zingine hizo? Kweli mtakuwa na uwezo wa kuja kuzihudumu na kuweza kuja kuleta ushindi hapa nyumbani?
Tunategemea ushindi. Timu kama mnavyoiona ni changa, lakini tunaiamini watoto wadogo, lakini tunawaamini sana. Mpira wa leo uko kwenye watoto wadogo zaidi.
Kocha, labda kuna weza kutoa historia fupi ya klabu hii ya Académie Michel. Kwa nini kuweza kuunda klabu hii?
Hii timu ya Académie Michel imeundwa kwa misingi ya kutafuta vipaji, kuandaa wachezaji hapa ambao ni watoto wa hapa Fizi ili kuweza kuwapeleka katika soko za ulimwenguni, yani kuwauza. Ndio maana tumeunda hii timu.
Lakini
Tunaforme bajoueur hapa, tunawauza nje.
hilo ni kama vile limeshindikana katika soka ya hapa nyumbani. Upande wenu kweli kweli litawezekana hilo kwa kutoa wachezaji hapa kwenda kuwatafutia soko sehemu tofauti, kwa sababu ni kama vile nadra sana katika soka ya hapa Fizi Baraka?
Ndio kama tumeanza hivi, kama ninavyokuambia, mwisho wa mwezi huu tunasafiri. Si kwamba tunaenda kucheza mechi za kujifurahisha, tunaenda kuandaa timu na pia tuna management ambao wako kule wanatusubiri ili timu iweze kufika. Wapo baadhi yao watabakia huko.
Kuna uhakika gani kwamba watabaki wachezaji hao?
Tunawaamini wako ni wachezaji ambao wako kwenye soko na nafikiri kwa vipaji vyao ni lazima tu wapo baadhi yao watachukuliwa. Na baada ya kurudi tena tutaandaa safari ya kwenda Kalemi tarehe 30 mwezi wa 8 kwenda kucheza na Tanganyika pale.
Kambi ndio, mechi hizo ambazo umesema kwamba mechi 4 ambazo mnakuwa nazo pale Burundi zitakuwa katika muda gani, mwezi gani, tarehe ngapi?
Tunacheza, tutafika Burundi tukichelewa sana tarehe 30 mwezi huu, na mechi yetu ya kwanza itakuwa tarehe 8.
Ndiyo.
Mechi ya pili tarehe 14, mechi ya tatu tarehe 20, mechi ya mwisho tunacheza tarehe 26.
Labda ukiangalia kwamba katika klabu za hapa nyumbani hutogundua klabu ambayo inakuwa iko na kambi kwa kuweza kutia wachezaji wao. Académie Michel ilifikiria nini kutokana na swala hili?
Sisi tunaandaa kambi, kambi ipo tayari, maana pesa zimeshatolewa pale kwa ukumbi wa Shefu Fikiri, ndo kutakuwepo kambi au loja wachezaji wetu.
Labda sijui utakuwa na ujumbe gani kwa wachezaji baadhi ambao wanakufuata kwa muda huu.
Kwa wachezaji ambao wananifuata, yule yote ambaye ana kipaji chake na anajiamini, ana kiwango cha kucheza katika timu hii, muda upo kama wiki moja hivi ya kupokea wachezaji, na waomba waje, labda anaweza akabahatika pia.
Wachezaji ambao mtakwenda nao wa hizo za daraja za kwanza, daraja la kwanza, wachezaji wa hapa nyumbani, itakuwa kwa ajili ya kuweza kuwanunua au kwa sababu ya kuja kuwasaidieni kwenye mechi hizo ambazo mnaziandaa tu pekee?
Hatuna mchezaji ambaye tutaenda naye kwa kusafiri naye kutusaidia. Yaani mchezaji wa daraja ya kwanza ambao tutachukua hapa, tutakuwa tumeongea naye, tumemalizana na timu yake. Sisi tunaenda na wachezaji wa timu yetu. Yaani kikosi ambacho tutasafiri nacho ni kikosi cha wachezaji wa akademiki. Hapana tumchukue ni wa Flambeau, tutacheza naye kisha baadaye tena anarudi Flambeau. Hapana. Tutaenda wachezaji kama ni wa Maika tunanunua. Like kesho atafika. Ni mchezaji, ni usajili wa kwanza wa mchezaji ambaye tumesajili nje kumleta kama golikipa. Atafika hapa, tumeshamaliza usajili wake na kesho anaanza mazoezi na timu. Kwa hivyo na wengine watafuata, wengine watafuata, wengine watafuata, wote tutamalizana nao ambao tutaenda nao.
Kocha, tunakushukuru.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, labda kwa jinsi ulivyogundua wewe hapo ulipo, kwa upande wako, klabu hii kwa muono wako unafikiri kwamba misingi yake ni misingi kweli kweli ya mwendelezo wa soka katika eneo la tarafa la Fizi na muji wa Baraka? Basi jibu lako tunalisubiri hapo chini kwenye komenti.
Na kupitia hapo tunakuwa hatuna la ziada kwa kutamatisha sakata letu hili la soka katika siku ya leo. Basi tunakusamini mpendwa mtazamaji kwa kuweza kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii kama bado kujiunga kwenye chaneli yetu hii ya Ngobo TV Media, basi ufanye hivyo ili kuendelea kupata mambo mengine tofauti ambayo yanakujia kila saa na dakika kupitia chaneli yetu hii. Vile vile usisahau pia kusambazia wengine na kucomment ili tuweze kufahamu yale ambayo unaweza kutoa kama vile ushauri mkubwa kwa klabu hii iweze kuendelea. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, labda tukutanane baadaye panapo majaliwa kwenye vipindi vingine. Tunasema chao.
Nipe chakula. Naomba.
Tulia.
Aligusa, wenda kule.